Mtazamaji wa Global TV Online, taarifa zilizotufikia ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amemteua Profesa Shukrani Manya kuwa Naibu Waziri wa Madini. Profesa Manya pia ameteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Profesa Manya alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini Tanzania. Uteuzi wa Profesa Manya unaanza leo Disemba 11, 2020 na ataapishwa leo mchana Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Ikumbukwe kuwa uteuzi huu unafanyika baada ya aliyekuwa ameteuliwa kushika wadhifa huo mbunge wa Kilwa Kaskazini Francis Ndulane kupata kigugumizi wakati alipokuwa akiapa mbele ya Rais Magufuli Jumanne ya Disemba 9 mwaka huu Ikulu Chamwino jijini Dodoma, ambapo baada ya tukio hilo Rais Magufuli aliahidi kuteua naibu waziri mwingine wa wizara hiyo.
Francis Kumba Ndulane, naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo wangu, na kwa moyo thabiti.
Sijui nani, mpaka wewe uliyeshindwa kuapa. Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri.
Nikusihi mtazamaji wa Global TV uendelee kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online. Na Global TV tunaahidi kukuletea mubashara kabisa zoezi hilo la kumwapisha naibu waziri huyo mpya. Imesomwa nami Felista Masai.